Hello. E bwana, niite Daily ama Mkwama, itakuwa sawa sana. E bwana, leo nimekuja kukuletea tabia halisi za baadhi ya wasanii ambazo wanajaribu kuzificha pindi wanapotoa ngoma. Hivyo basi, Waswahili natakiwa tufahamu kwamba usione vielea, ujue vimeundwa, na katika kuundwa huko ungelijua jinsi gani vimeundwa, da ungebaki mdomo wazi. Kulithibitisha hilo, hebu acha tucheki ngoma hii hapa hii, alafu uone watu mzuka unapanda mpaka matusi live. E bwana, shuhudia mwenyewe nini kinachofuata.
Wewe. Unajua wote unaona madada lakini naona mimi ndo mwanzilishi. Kama bado sio dada.
Ah, inatosha la msenge. Wewe. Ah, twendeni jamani. Twendeni jamani, twendeni, twendeni, twendeni.
Sema imetokea kwa mamake kibabe.
Hiyo hapo.
Sema imetokea kwa mamake kibabe. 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 Pale kwenye kamera. Nini? Mamake noma hajaitokea Afrika. Nini? Sema imetokea kwa mamake kibabe.
Hatari.
Pale kwenye kamera. Nini? Mamake noma hajaitokea Afrika. Nini? Yo, tuko location right now in the morning another day.
Umecheki, wala sio maneno yao, bali umeshuhudia mwenyewe kwa vinywa vyao wanatamka.
Basi bana, asubuhi siku nyingine kabisa. It's going down with my gang, you already know. Tuna shoot video ya chombo.
Sio huyo tu, na wengine wengi kama hivyo. Hivyo basi leo tumeanza na kucheki vita ya Rayvanny
It's two kids, baby.
Tanzania msanii mwingine ambaye naweza kusema kwamba katika mkumbo mmoja, ndio maana anajisahau matusi, kwa sababu
Manzese. Umenunua wapi? Unaelewa mimi nazovaa, si ndo navaa hizo nguo nyeusi za kushaini.